Karibu Tuzo Online.
Kaskazini, kusini, magharibi na hapa kwa Lupaso, mashariki mwa Tanzania. Karibu, huu ni msimu mpya wa NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania bara ambayo inaanza rasmi leo kutimua vumbi, viwanja viwili vikitumika kwa michezo ya hii leo. Kule nyanda za juu kusini, matajiri wa Mbarali Ihefu wanawakaribisha Ruvu Shooting, lakini hapa kwa Lupaso Namungo wanatumia uwanja huu kama wa nyumbani wakiwakaribisha Mtibwa. Mpaka hivi sasa tayari goli la kwanza kwenye michuano hii ya NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2022-23 limekwisha patikana likifungwa na Al Bilali ambaye ameingia kambani kunako dakika ya 19. Ruvu Shooting wakiwa wanaongoza bao 1-0 mpaka half time. Na kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, sisi Tuzo Online tumejipanga na tupo tayari kukupa kile ambacho unastahili. Cha muhimu, kama bado huja subscribe, jiunge na familia hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote muhimu ambazo tunakuletea hapa. Na kama tayari wewe ni mwanafamilia wa Tuzo Online, basi endelea kuwa nasi, weka notification on, kwa sababu kuanzia leo mpaka Mei ambapo michuano hii itakuwa ikitamatika, tutakuwa pamoja na wewe kukuletea taarifa zote ambazo zinahusiana na ligi hii, lakini michezo kwa ujumla ambayo itakuwa inaendelea hapa Tanzania. Na katika mchezo wa hii leo kwa hivi sasa kati ya Namungo na Mtibwa Sugar, Namungo anatumia uwanja huu kwa sababu uwanja wao wa Majaliwa bado haujakamilika, unafanyiwa ukarabati na ukikamilika basi watarejea kule, lakini kwa sasa inawalazimu kutumia uwanja huu. Utakumbuka TFF pamoja na bodi ya ligi kwa msimu huu wamekuwa wakali kweli kweli, wakitaka viwanja viwe bora. Viwanja vingi vimefungiwa ikiwemo uwanja wa Mkwakwani, uwanja wa Sokoine kule Mbeya, uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Vyote hivyo vimewekwa pending kuhakikisha vinakuwa bora ndipo vitumike kwa ajili ya michuano hii, michuano ambayo imepanda thamani sana kwa misimu ya hivi karibuni. Hivyo ili kuongeza ile thamani ya michuano hii, basi wanahakikisha viwanja ambavyo vinatumika vinakuwa bora. Mchezo wa hii leo Mtibwa na Namungo, vikosi vyote viwili tayari vimewasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Namungo ambayo ina wachezaji takribani 10 wageni imewasajili msimu huu, akiwemo Deogratus Munishi ambaye amewahi kupita kwenye vilabu vya Kariakoo, Simba na Yanga, lakini akapita pia Lipuli pamoja na Mbeya City, huku Alidu Kayembe, Emmanuel Asante, Christopher Orchum, Seidu Blandija, Abdul Haj Hamahama, lakini pia James Mwashinga, Pius Busita, Kasim Haruna pamoja na Hassan Kabunda. Ni wachezaji 10 ambao wameingia kwenye kikosi cha Namungo kwa ajili ya msimu mpya wa NBC Premier League. Wakati kwa upande wa Mtibwa, wao msimu uliopita ilikuwa ndo timu ya kwanza kupoteza mchezo wa ufunguzi, lakini pia ikiwa imefungwa na timu ambayo imepanda daraja. Msimu huu itakuwaje? Lakini wana maingizo pia mengi ya kutosha, wachezaji takribani 12 kwenye kikosi chao: James Kotei, David Kameta, Mapinduzi Balama, Eliuta Mpepo, Nixon Kibabage, Vedastus Mwihambi, Pasco Kitenge, Faruku Shikalo, Mohamed Makaka, Charles Ilanfya pamoja na Eid Mobi Mfaume. Tupo hapa kukuletea kile ambacho kitajiri. Nikukumbushe tena, kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa na sisi tutakupa kile ambacho unastahili. Msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Asante na karibu sana.